Tujue kwamba tunapompokea Yesu, tunapookoka, hatutumii nguvu nyingi kumpendeza Mungu.
Mm.
Tunashinda ya dunia kwa msaada wa Mungu.
Amen.
Roho Mtakatifu yupo kutusaidia ili tuweze kushinda dhambi.
Mm.
Roho Mtakatifu yupo kutusaidia ili tuweze kufanikiwa. Roho Mtakatifu yupo kutusaidia ili tuweze kufanya biashara vizuri. Roho Mtakatifu amepanuka. Hem, sikiliza. Kuna mtu mmoja anaitwa Bezaleli. Sikiliza. Roho Mtakatifu hafanyi kazi na sisi kwa mambo tu ya rohoni. Roho Mtakatifu anafanya kazi na sisi katika mambo yote. Na kwa hiyo tunasema kwamba kitu ambacho unakifanya tunakiona sisi ni matokeo ya mahusiano yako na Roho Mtakatifu. Kwa ukifanya vibaya ujue haukuagana vizuri na Roho wako Mtakatifu.
Mm.
Ukifanya vizuri maanake inaonyesha kwamba mahusiano yako na Roho Mtakatifu yanaendelea vizuri. Mungu anasema, anamwambia Musa, angalia nimemwita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri, mwana wa Huri wa kabila ya Yuda. Nami nimemjaza roho ya Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina. Si unaelewa hicho kitu?
Mm.
Manake Roho Mtakatifu anapokuja anatupa ujuzi ili tuwe beta katika biashara zetu.
Yeah.
Hatuhitaji kuja tena kusikiza maswala sije inspirational. Tukiwa ndani yetu kuna Roho Mtakatifu, tukamtegemea Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu atatupatia ujuzi wa jinsi ya kufanya vizuri kazi zetu kwa ufasaha.
Amen.
Tukiwa na mahusiano mazuri na Roho Mtakatifu atatupa ubora, atatutofautisha na watu wengine. Anasema Roho ya Mungu katika hekima. Kumbe hekima haitafutwi shuleni. There is no the class for wisdom.
Yeah.
Hekima haifundishwi kwenye degree popote pale. Hamna PhD ya hekima, isipokuwa the teacher of wisdom is the Holy Spirit. Unapokuwa na Roho Mtakatifu anakufundisha kuwa na hekima. Hekima itakufanya uishi vizuri na watu. Hekima itakufundisha jinsi cha, yani, hekima itakufundisha nini cha kufanya. Hekima itakuzuia kufanya kitu fulani. Hekima itakufundisha kuishi kwa muktadha.
Amen.
Maana yake hekima itakusaidia wapi nifanye nini na wapi nisifanye nini.
Yeah.
Anasema roho ya hekima na maarifa. Si unaelewa? Kuna sisi kwa mfano kuna wanachuo hapa wanaenda kumaliza degree. Anaenda mtaani, hana maarifa, amesoma tu, ameambiwa wewe ni mwalimu, lakini kule mtaani anaenda kufanya nini? Atakaye kusaidia kupata kazi. Ukiwa na mahusiano mazuri na Roho Mtakatifu, hakika utapata kazi.
Mm.
Utakuwa na maarifa ya ufanye nini ukiwa mtaani. Si unanielewa sawa sawa?
Amen. Mm.
Anasema pia na ujuzi. Oh wow. Na nini? Na ujuzi.
Ujuzi.
Skills. Kumbe skills tunajifundisha shuleni, life skills. Can you imagine watu wanafundishwa life skills lakini wanaitumia kufanyia mitihani. Kuna mtu amefundishwa effective communication, how to communicate with people according to mood, according to their background, according to their age. Lakini a person communicate with people failure because hana Roho Mtakatifu. When you have the Holy Spirit, uta communicate with people well kwa sababu Roho Mtakatifu atakupatia skills. Kuna kitu tunaita decision making skills, creative thinking skills, awareness. Kuna kitu life skill ni uwezo wa kulive well in the society.
Yeah.
Mm.
Atakaye kusaidia kuwa na skills za maisha ni Roho Mtakatifu.
Amen.
Mm.
Unaelewa?
Mm.
Anasema na ujuzi na mambo ya kazi, kazi ya kila aina. Mtu mmoja akasema hivi, when you surrender to God there is no limit for what you can achieve.
Mm.
Manake kazi za kila aina, as long as ile kitu Mungu amekuwekea ndani yako, as long as ile kazi unayoifanya ni passion yako, uwe na uhakika kwamba hautafanya peke yako, utafanya kwa msaada wa Mungu. That is the work of Holy Spirit.
Amen.
When you surrender to the Holy Spirit, kuna vitu vingi ambavyo vimekushinda leo utaviweza.
Mm. Mm.
Utaviweza. Yeah.
Sawa, mtumishi wa Mungu. Je, sasa mtu anaweza akawa anajiuliza, nawezaje kumpata huyu Roho Mtakatifu?
Okay.
Nawezaje nikampata?
Sawa. Kwanza anapozungumzia Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ni ahadi ya watu waliompokea Yesu.
Amen.
Jambo la kwanza, mpokee Yesu.
Mm.
Ukishampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako,
Mm.
anasema kwanza, yani Roho Mtakatifu ni zawadi yako, manake ni msaada.
Mm.
Jambo la pili, unatakiwa uwe na shauku, desire kuwa na Roho Mtakatifu.
Mm. Mm.
Roho Mtakatifu haga amvamii mtu.
Mm.
Roho Mtakatifu haga ajipendekezi kwa mtu.
Mm.
Roho Mtakatifu anakuja kwa mtu anayemhitaji. Nimekwambia this is a person. If you want to associate with the Holy Spirit, he will come and associate with you.
Mm.
Ukimhitaji atakuja.
Roho Mtakatifu ataingia ndani yako wakati unaomba. Roho Mtakatifu ataingia ndani yako kwa kuwekewa mikono. Roho Mtakatifu atakuja ndani yako wakati unabatizwa. Tunamwangalia Yesu. Yesu baada ya kubatizwa tu anatoka kwenye mto Yordani, maandiko yanasema Yohana akashuhudia kwa njia, kwa namna ya hua, Roho Mtakatifu akishuka mabegani mwake. Kwa baada ya kubatizwa Yesu anapata Roho Mtakatifu. Kwa hiyo jambo la msingi sana, unatakiwa kuwa na shauku ya Roho Mtakatifu. Ukiwa na shauku ya Roho Mtakatifu utampata. Na anapatikana kwa watu walio na Yesu.
Amen. Amen.
Yeah.
Labda si tu niseme kwamba tukushukuru mtumishi wa Mungu kwa elimu ambayo anaendelea kutoa kwa vijana wetu wa Kitanzania.
Amen.
Na ni matumaini yetu pia kwamba kijana unayetuangalia muda huu kuna kitu umepata. Na ni matumaini yetu pia unaenda kudumisha ule ushirika ambao sisi kama vijana tunapaswa kuwa nao, au kama kijana uliyeokoka unapaswa kuwa nao na Roho Mtakatifu. Katika kipindi chetu cha leo ulikuwa nami Esther Zakaria, pia na mtumishi wetu kama kawaida Danieli Elia. Karibu.
Pia na mimi Happiness Yohana, kwa pamoja. Mungu awabariki sana. Kwa pamoja tuseme bye.
Bye. Lakini nataka niombe na mtu ambaye anatamani kuwa Mtakatifu, lakini pia nitaomba kwa ajili yetu sisi pia. Baba, katika jina la Yesu, ninakuamini wewe Mungu ni Mungu unayeweza. Ninakuamini wewe Mungu ni Mungu unayetosha. Tazama Bwana Mtakatifu, tumekuwa mahali hapa kwa ajili ya kujifunza maneno yako matakatifu. Tumejifunza kwa habari ya Roho Mtakatifu, ya kwamba sisi hatumpi chochote Roho Mtakatifu, isipokuwa tunamtegemea sana Roho Mtakatifu.